Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii na tunataka tumhakikishie tena kupitia mkutano huu na kwa katibu mkuu mpya aliyekuja, ana neno mpya au mgeni, sijui tutachagua lipi, lakini katibu mkuu Mahimbari, kwamba yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anakusudia tuyafikie, kwa kibali cha Mwenyezi Mungu tutayafikia. Tatu, tunakupongeza sana sana katibu mkuu kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu, lakini muhimu sana kuwa katibu mkuu wa wizara yetu. Wale tunaokufahamu tulifurahi kwamba umepata nafasi hii, na hatuna mashaka na uwezo wako, hatuna mashaka na weledi wako, lakini muhimu sana hatuna mashaka na namna ambavyo utajenga timu moja ya Wizara ya Madini. Kwa hiyo mkutano huu lengo lake ni kukukaribisha ukutane na management yote ya wizara, taasisi zake zote tano ambazo zipo: Tume ya Madini, GST, TGC, TEITI pamoja na STAMICO. Na tulifanya makusudi kwamba tukutane, sio kwamba tukufanyie orientation, hapana, lakini walau tukupitishe kwenye taasisi zote, wajibu wake, majukumu yake, structure yake, ili wakati unapoanza kutekeleza majukumu yako ujue kwamba wapi pana changamoto na tuone namna gani itafaa kuzishughulikia. Wakati anateuliwa Bwana Ndunguru kuja wizarani na Bwana Mbibo, tulikwenda kuwawapisha. Waliomaliza kuapishwa tukaja wizarani tukawapokea. Bahati hiyo sikuipata safari hii kwa sababu sikuwepo. Lakini nilimpigia simu naibu wangu alikuwa Arusha, nikamwambia wahi haraka sana kule ukampokee mwenzetu ambaye ameteuliwa. Sasa wakati hao wanakuja, niliwaambia maneno yafuatayo. Niambia kwanza, hongereni sana, lakini pili, karibuni Wizara ya Madini. Lakini tatu, nisingependa leo tuseme lolote. Ninaomba nendeni mkafanye kazi, alafu tukutane baada ya mwezi mmoja. Mwezi mmoja ule mkafanye kazi moja. Kila mmoja akafanye tathmini ya mapungufu anayoyaona ndani ya wizara. Halafu tutakapokutana watatu na naibu waziri, of course na naibu waziri alikuwa mgeni. Yeah, nimekumbuka walikuwa watatu. Naibu waziri, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Nikamwambia mwenzenu, mimi nimo humu ndani, inawezekana kuna mapungufu nisiyaone kwa wepesi, ila ninyi from the outlook mnaweza mkayaona kirahisi. Hebu nendeni, kila mtu aje na pepa anieleze, waziri, tumekuja kufanya kazi kwa pamoja, lakini wizara hii ina mapungufu 1, 2, 3. Msiniambie mazuri. Na mtakapokuja msianze tunakupongeza sana waziri, wizara inapiga hatua. Kaambia hapana, hayo maneno tumeshayasema sana. Nendeni mkaniletee cha kwanza, wizara hii ina tatizo la kwanza, anza 1, 2, 3, 4, 5, 6. Halafu kimaliza kuwa na paragraph, una mapendekezo, tufanyeje ili tuweze kuboresha wizara yetu. Kwa hiyo nikawapa mwezi mmoja. Nikaambia nendeni kila mahali, piteni, angalieni wafanyakazi wanavyotembea, angalieni wanavyoishi, niangalieni na mimi. Kama mkiona kuna jambo mimi mwenyewe haliendi sawa, andika na useme. Mwezi mmoja ukapita, tukaitana. Tukaanza Mbibo, naibu katibu mkuu, maana katika kundi lile yeye ndo alikuwa mdogo, sio kwa umri, kwa cheo. Na kwa kweli mama namshukuru sana, kaniletea naibu katibu mkuu, walau na mimi namzidi umri. Mwanzo tulikuwa tukikaa hapa wote wakubwa, hata akikosea unakuwa unawaza nimwambieje. Sasa baadaye unaona namwambia, lakini hii sio sawa, sio sawa. Sasa kaniletea mdogo wangu. Mambo si ndo haya jamani? Kwa hiyo akaanza naibu katibu mkuu, akaeleza la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Tukadiscuss wote, hii ni hoja, hii hujafahamu, Hii ili tatizo la kwanza tukaweka hapo. Akaja katibu mkuu, akaja naibu waziri. Kwa hiyo wakati naibu katibu mkuu amepokelewa, nisingeweza kumwambia chukua mwezi. Nikamwambia kwa kipindi hiki ambacho nataka tukutane tarehe 10 na management yote wakupe taarifa, natamani na wewe jipe assignment moja ya kuangalia kwa haraka haraka from the perspective ya yale unayoyasikia, yale unayoona ndani kwa muda mfupi, alafu tutakutana tuzungumze. Nataka niwahakikishieni kwamba naibu katibu mkuu, katibu mkuu tuliyempata ni very proactive. Ni tofauti sana, unajua watu wamegawanyika makundi mawili, kuna proactive people na active people. Proactive people, they tend to see problem before problems happen. Na active, they tend to find solutions to problem which has happened. Huyu ni proactive. Analiona tatizo kabla halijaja, alafu analitafutia suluhu. Kwako katibu mkuu, umekuta timu ya wanadamu, watu humu wamo wa kimya, wamo waongeaji, wamo warefu, wamo wafupi, wamo wembamba, wamo wanene, wamo weupe na weusi kama doto, wamo. Wamo ambao ukimpa kazi anaifanya, lengo lake deadline ifike, ina ubora haina ubora, mradi deadline. Wamo ambao deadline imefika, kazi haina ubora, hakuletei na hata hakupi taarifa. Wamo ambao ukimpa kazi anauliza kwanza, hii inafanyikaje sasa, mbona sielewi huyu. Wamo ambao ukimpa kazi mara moja anaifanya, anakuletea na anasubiri masaisho. Wamo ambao ukimsaisha ananuna. Wamo ambao ukimsaisha anakushukuru. Wamo ambao ukimwambia hongera atafurahi. Wamo ambao ukimkemea anakuchukia. Wamo wote wamo. Yaani unaowajua wote huko duniani humu wamo. Sasa bahati njema, tofauti yangu mimi na wewe, hawa wewe ni wa kwako. Umeona uzuri wa kazi yenyewe. Mimi humu ndani humu nikitaka mtu fulani nitakwambia bwana huyu, angalia huyu bwana. Sio wa kwangu mimi. That's why kuna watu humu wameripoti sijui kabisa kama walishahama, sijui. Na hii nitaeleza baadaye. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ndugu yangu katibu mkuu, imejengwa timu inayoitwa Family ya Madini. Moja ya jambo nitakalokuomba ulifanye, tunayo malengo ambayo ni makubwa sana tuliyopewa na nchi, hebu tuyasukume yaende. Kazi iwe ndiyo kipimo cha ukaribu wa watu wako na wewe mwenyewe na wao. Kazi la kwanza. La pili ambalo ni la muhimu sana, hawa ni wanadamu wanakaa hapa masaa mengi kuliko nyumbani kwao. Masaa 8 kwa siku wanayatumia wakiwa kazini, wakiwa chini yako. Masaa mengine mengi wanayatumia nyumbani, lakini nyumbani mengi zaidi wanakuwa wamesinzia. Maana kama mwanadamu analala masaa 8, maana akitoka hapa saa, mnatoka saa ngapi Dar hapa? Saa 9:30, akisafiri kufika nyumbani saa 10, maanake tunamtegemea amechelewa sana, saa 3 saa 4 atakuwa amelala. So 8 hours he will be dozing, atakuwa amelala. So kipindi ambacho akili yake iko very fresh na full conscious ni wakati akiwa kazini chini yako. Moja nalokuomba, wafanye wajione kuwa muhimu basi. Hamna kingine, wajione tu muhimu. Pili, mfanye ambaye hataki kufanya kazi yake aifanye kazi yake. Acha nirudie hiyo. Watu waliosoma utawala hiyo ndio wanapenda kuisema sana. Let anyone who do not want to perform his duty perform his duty. Hicho ni Kiingereza. Asiyetaka kufanya kazi yake mfanye afanye kazi yake. Mbinu gani unazijua vizuri?
Mimi sitaki kufundisha. La tatu, mfanye kila Mtanzania, kwa sababu uko hapa, atamani kufanya kazi Wizara ya Madini. Message zangu ni hizo tatu. Fanye kila mmoja ajione muhimu, mfanye kila asiyetaka kufanya kazi yake aifanye kazi yake, ifanye wizara hii iwe kivutio kwa wengine kutamani kuja kufanya kazi Wizara ya Madini. Karibu sana Wizara ya Madini, tunakutakia kila la heri.